Aba lazima umshinde. Kwenye kila mafanikio ya mtu kuna Kiriath Arba. Bwana Yesu asifiwe. Yuko anayetawala mkubwa sana, mwana wa Anaki. Ni Mnefili huyu, yeye ndo amekaa. Kwa hiyo hakuna namna unaweza ukaingia ukateka kitu ukapata kitu. Kwa hiyo kwenye kila ukuu wowote, uwe ni ukuu katika biashara, iwe ni ukuu katika familia, iwe ni ukuu kwenye eneo lote, kuna Kiriath Arba ambaye lazima umpige. Maana yake ukimpiga, maana yake utachukua ukuu wake, alafu utakaa wewe. Kwa hiyo kwa maana nyingine, Kalebu yeye alikuwa amejitoa kimasomaso kwamba lazima nimpige huyu bwana nichukue huu mji. Yeye alikuwa ndio mkuu wa huu mji, mimi ndio niwe mkuu wa huu mji. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko yanasema alipokaa tu vita ikakoma. Ina maana hili eneo la Hebroni lilikuwa eneo la vita, kilikuwa ni kichaka ambacho walikuwa wanajificha. Wanajificha. Kwa hiyo vita ilikuwa inatokea hapo. Kwa hiyo akaona hili eneo lazima niende, na nitakapolichukua tunaona vita ikakoma. Maana yake nchi ikawa shwari, nchi ikatawalika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mtu ambaye amejitoa, ameamua kwenda, anasema ana nguvu zile zile kama ambazo alikuwa nazo akiwa na miaka 40. Ana miaka 85 bado ana nguvu ile ile, ana uwezo wa kwenda vitani na akarudi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema amen. Kwa hiyo huwezi kukaa kwenye eneo au huwezi kukaa kwenye ukuu kama mkono wa Mungu kama mkono wa Mungu haujakusaidia kushinda hao wakuu. Tunao mkono wa Bwana ambao utatusaidia kushinda. Kalebu alisaidiwa na Bwana, ndio maana akasema kama Bwana akipenda naweza kupata, na Bwana akapenda, Bwana akampa, akamridhia, na kweli akaupata ule mji na akatawala yeye kwa jina la Yesu. Kwa nini tuombe toba kwanza kwa ajili ya haya maeneo? Ni kwa sababu, hebu tuangalie kwenye kitabu kile cha Mwanzo ile sura ya 15. Mwanzo ile sura ya 15. Mwanzo sura ya 15 mstari wa 16. Kwa nini ni muhimu kuweza kuomba toba kwanza kwa ajili ya hilo eneo ambalo unataka kulichukua? Ni muhimu sana. Ni muhimu sana. Kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya 15 mstari ule wa 16. Utaona hii ilikuwa ni ahadi ya Bwana kwa Ibrahim kupitia uzao wake, kwamba uzao wake utakwenda utumwani, utakaa utumwani miaka 400, alafu baadaye atakuja kuwatoa. Lakini kuna kitu anakiongelea hapo kwenye ule mstari wa 16, anasema na kizazi cha nne kitarudi hapa, maana uovu wa Waamori haujatimia bado. Uovu wa Waamori, ile nchi walikuwa wanakaa Waamori, maana yake ule uovu waliokuwa wamewatenda Waamori. Kwa nini wamekaa miaka 400? Ili kumaliza ule uovu. Ile miaka 40 wakiwa hawapo, Mungu alikuwa analishughulikia lile eneo kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa analishughulikia lile eneo. Ndio maana anasema kwamba kwa maana uzao wa nne, kizazi cha nne ndio kitakuja hapa. Kwa nini? Kwa maana haujaisha, maana uovu wa Waamori haujatimia bado, haujatimia bado. Maana yake kumbe kwenye kila eneo kabla hujakaa, maana yake kuna uovu umetendwa kwenye hilo eneo. Na ili uweze kufanikiwa na uweze kuziona baraka za Mungu na maisha yako yastawi, maana yake lazima kwanza ushughulike na huo uovu. Ndio maana utaona kwa nini inatokea mtu anasema mwanzo anasema nimepewa na Bwana, alafu baadaye anashangaa ameshaingia kwenye ile eneo haoni breakthrough, haoni mafanikio. Baadaye anawaza hamna, atakuwa sio Bwana amenipa. Ni kweli Bwana alikupa, ila kuna jambo utakiwa ufanye kabla ili uanze kuona favor. Baraka ya Mungu huwa haina majuto. Baraka ya Mungu hutajirisha. Ukiona baraka ya Mungu haijatajirisha katika maisha yako, ujue basi eneo hilo kuna shida ambayo lazima umuombe Bwana. Mwangalie Daudi mwana wa Yese, kitabu cha Samueli wa pili ile sura ya 21. Samueli wa pili sura ya 21. Mwangalie mwana wa Yese alipokaa kwenye kiti cha ufalme. Hicho kiti ambacho amekaa amekirithi kutoka kwa mtangulizi wake anaitwa Sauli. Na huyu Sauli mtangulizi wake Alifanya dhambi, alifanya kosa moja la kuwaua Wagibeoni, watu ambao walikuwa wamefanya kiapo na wana wa Israeli wakati wa Joshua. Wakati wa Joshua kuna watu au kuna jamii ya watu ambao walikubaliana, waliingia kiapo, waliingia agano na wana wa Israeli. Kwa hiyo hili jambo likawa linaishi na wakawa wako kama jamii au kama familia ya wana wa Israeli. Kazi yao ilikuwa ni kupasua kuni katika nyumba ya Bwana. Walikuwa wanafanya kazi ndogo ndogo katika nyumba ya Bwana, kupasua kuni, kufagia na kufanya hivyo. Lakini Sauli yeye alipokuja akawaua. Huo ukawa uovu, ikawa dhambi mbele za Bwana, ikawa uovu. Kwa hiyo Sauli alipopita sasa, akaja Daudi. Daudi anapata chance, anapata nafasi, anakalia lile eneo, lakini kuna uovu. Biblia inasema nchi ilikuwa imezuiliwa, baraka haipo, hakuna upenyo, hakuna raha. Maanake hafurahii utawala alionao, hafurahii nafasi alionayo, hafurahii ndoa alionayo, hafurahii cheo alichonacho. Kumbe mtangulizi wake kwenye hicho cheo kuna mambo fulani fulani aliyafanya ambayo yameleta uovu. Hebu sema uovu. Kitabu cha Samueli wa pili sura ya 21 mstari wa kwanza. Kulikuwa na njaa siku za Daudi muda wa miaka 3, mwaka kwa mwaka. Naye Daudi akautafuta uso wa Bwana. Hebu sema Daudi akautafuta uso wa Bwana. Bwana akasema, ni kwa ajili ya Sauli na nyumba yake yenye damu, maana aliwaua hawa Wagibeoni. Maana kuna uovu hapa. Anamwambia Daudi, huwezi kwenda, kuna uovu hapa. Ni kweli umepata ufalme, lakini huwezi kwenda. Ni kweli umepata kazi, lakini huwezi kufanikiwa. Ni kweli umepata mke, lakini huwezi kufurahia ndoa. Ni kweli umepata, kwa nini? Kuna uovu hapa. Unaona sasa, maana yake anaongea na Daudi ili atengeneze, afanye matengenezo. Bwana Yesu asifiwe. Ili kwamba aweze kuziona baraka za Mungu. Utaona baada ya kuwa Daudi mwana wa Yese amefanya matengenezo, ule mstari wa 14, ule mstari wa 14, baada ya kuwa amefanya matengenezo, baada ya kuwa amefanya ukarabati wa vitu kadha wa kadha, mstari wa 14, kisha wakaizika mifupa ya Sauli na Yonathani mwanaye katika nchi ya Benjamin huko Zela, kaburini mwa Kishi baba yake. Wakafanya hivyo aliyo ya amuru mfalme. Ule mstari wa mwisho. Na baadaye Mungu akairidhia hiyo nchi. Maana yake akaachilia mafanikio kwenye hiyo nchi. Maana yake nchi ilikuwa imekamatwa. Unaona, Mungu anaona uovu, anasema siwezi kubariki kwa sababu kuna uovu. Mungu, si umenipa ufalme? Ndio, nimekupa ufalme, kuna uovu. Mungu, wewe si ndio umenipigania mpaka niko kwenye kiti? Ndio, nimekupigania ukae kwenye kiti, kuna uovu. Kuna uovu. Unaona sasa? Kwa hiyo ni vizuri kuomba toba katika hilo eneo. Ndio maana sasa tunataka kabla hatujaenda kumpiga mkuu ili wewe uwe mkuu, maana yake lazima kwanza tumuombe Mungu toba. Lazima kuwashinda kabla hujawashinda wakuu ili ukae kwenye ukuu wao. Maana yake lazima kwanza uweze kufanya toba. Kwa nini? Kwa sababu itakusaidia utakapokaa kwenye ukuu wao, utaziona baraka za Mungu, utaona ushindi wa Mungu, utaona upenyo wa Mungu. Hebu sema amen. Hicho ndicho ambacho nataka tufanye. Hebu sema amen. Sema, Baba Mungu wa mbinguni, ninakushukuru na leo tena siku ya 12 nimepata neema, nimepata kibali machoni pako kwa damu ya Yesu. Asante kwa mkono wako hodari wenye nguvu, umekuwa pamoja nami siku hizi zote, tangu siku ya kwanza ya mfungo huu, siku ya pili na siku ya tatu, siku ya 10, siku ya 11, leo siku ya 12. Hakika Bwana umekuwa mwema kwangu. Ninakushukuru kwa mkono wako ulionyosha juu yangu ili kunisaidia kwa damu ya Yesu. Ninaomba toba kwa ajili ya maeneo yote ambayo nakwenda kukalia, nakwenda kuyamiliki, nakwenda kuyashikilia kwa damu ya Yesu. Maana leo Kadorama atapigwa katika jina la Yesu. Kwa Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, yule aliyeteka mji, aliyekalia mji, aliyekalia mali, ninaomba rehema na msamaha kwa ajili ya hilo eneo likatakaswe, kama vile Daudi aliposimama akautafuta uso wa Bwana kwa ajili ya ile nchi, ya lile eneo. Bwana akasema ni kwa sababu ya Sauli na nyumba yake yenye damu, maana aliwaua hawa Gibeoni. Ninaomba rehema katika jina la Yesu kwenye hiyo nafasi, iwe ni cheo, iwe ni mtaa, iwe ni nyumba ambayo Bwana umenipa kuimiliki, umenipa kuikaa, iwe ni kiwanja, iwe ni ardhi ambayo umenipa kuimiliki, kuikaa. Bwana, naomba rehema kwa ajili ya uovu uliotendwa mahali hapo, kwa ajili ya uovu uliofanywa mahali hapo, katika jina la Yesu naomba rehema, katika jina la Yesu naomba rehema kwa damu ya Yesu. Maana tazama, siwezi kuingia kama kuna uovu, siwezi kufurahia kama kuna uovu, siwezi kutamalaki kama kuna uovu. Naomba rehema kwa ajili ya damu iliyomwagika mahali hapo, damu isiyo na hatia, kwa damu ya Yesu naomba rehema kwa ajili ya uovu uliofanyika, uliotendwa mahali hapo, kwa damu ya Yesu. Hebu nena mbele za Mungu sasa, muombe Mungu rehema. Baba Mungu, katika jina la Yesu naomba rehema Bwana kwa damu ya mwanakondoo, kwa ajili ya eneo hili e Bwana ambalo limewekwa madhabahu ya Injili inayobadilisha, kwa damu ya mwanakondoo ninaomba rehema Bwana. Irakapaya mandora Baba, kama vile Kalebu ulivyomwahidi ukamwambia kwamba utampa mlima ule, irakapaya mandaraba, utampa mlima ule, utampa mlima ule. Irakapaya mandora Baba, alikuwa anakaa Kedorama, Keriothi, rikahataramandoro moshindiria Baba, iromonomosha Baba, mtu mkuu, irakapaya mama, katika kabila la wana wanaki, kwa damu ya mwanakondoo, kama vile Daudi alivyokaa kwenye kile kiti cha ufalme ambao mtangulizi wake irakapaya mama aliwaua Wagibeoni, aliwaua Wagibeoni ambao Joshua alifanya nao agano, alikubali nao mbele za Bwana, waliingia patano mbele za Bwana kwa damu ya mwanakondoo. Inaomba rehema Bwana kwa damu ya mwanakondoo, kwa ajili ya uovu uliotendwa, kwa ajili ya uovu uliotendwa katika jina la Yesu Kristo. Lile eneo ambalo umenipa e Bwana, irakapaya mandora, lile eneo ambalo umenipa e Bwana, na itakasa kwa damu ya Yesu, na itakasa kwa damu ya Yesu, na iachilia damu ya mwanakondoo, damu ya mjumbe wa agano jipya, na nyunyiza damu ya Yesu ikanene mema, ikanene mema katika jina la Yesu. Katika ulimwengu wa roho inawaondoa wakimbizi, katika ulimwengu wa roho inaondoa waliokaa katika ulimwengu wa roho, irokopo ya taraba iramahandoromoshandarababa, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwanakondoo rakapa ya tarabandoro irokopo ya mandarababa, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, in the name of Jesus. Oh yakapa ya mandaraba, ninaomba rehema Bwana kwa ile eneo ambalo nakwenda kukaa, naomba rehema ya Bwana kwa ajili ya eneo ambalo nakwenda kulikalia, katika jina la Yesu. Takasa Bwana kwa damu yako, ninaomba toba e Bwana, ninaligeuza kwenye ulimwengu wa roho, haitakuwa matumizi mabaya tena, maana kuna maeneo ambayo Bwana yamenuizwa, yamewekwa wakfu kwa ajili ya matumizi ya ngoma, kwa ajili ya matumizi ya viwanja vya wachawi, kwa ajili ya matumizi ya madhabahu za kishetani. Ninageuza katika ulimwengu wa roho, na achilia damu ya mwanakondoo, na yatakasa hayo maeneo katika nchi ya Tanzania, na yatakasa kwa damu ya mwanakondoo. Irakapa ya tataba irokopo ya randara baba, irakapa ya mandara baba, irokopo ya mandara baba. Daudi katika nchi yake alikuwa na njaa miaka mitatu, mwaka kwa mwaka kulikuwa kuna njaa, kwa sababu kuna zuio katika ulimwengu wa roho, kuna uovu katika ulimwengu wa roho, kuna damu imemwagwa katika ulimwengu wa roho, kuna damu imemwagwa katika ulimwengu wa roho. Nami Bwana naomba kwa ajili ya Tanzania, yamkini kuna Watanzania ambao wameuawa kinyume cha sheria na watawala waliopita au waliopo. Baba, katika jina la Yesu, ile damu iliyomwagika ambayo imeleta hatia mbele za mioyo yetu, katika jina la Yesu, hata tusile mema ya nchi, hata tusile mema ya nchi, tusizione baraka, tusione ushindi. Na kuja mbele zako Bwana kwa ajili ya nchi ya Tanzania, irokopo ya tarababa, naomba rehema e Bwana kwa ajili ya damu ambazo zimemwagwa, damu zilizomwagwa, damu Zisizo na hatia, zilizomwagika, zilizomwagwa na watu kwa hila, zilizomwagika na watu waliomwaga kwa hila ili wajitoe katika hali zao. Baba, naomba rehema kwa damu ya mwanakondoo, kama vile ambavyo Daudi mwana wa Yese alilingana Bwana, aliutafuta uso wa Bwana kwa ajili ya taifa lake, kwa ajili ya utawala wake, kwa ajili ya uongozi wake. Najua Bwana umenipa Tanzania, umenipa zamu hii katika jina la Yesu, umenipa zamu hii, nami napita katika ulimwengu wa roho nikiomba toba katika jina la Yesu kwenye mikoa yote 35 ya Tanzania. Napita kwenye hiyo mikoa, napita kwenye hizo wilaya, napita kwenye hizo kata, napita kwenye ulimwengu wa roho, napita kwa damu ya mwanakondoo, napita nikiomba rehema. Ninaomba rehema Bwana kwa ajili ya uovu, damu ambayo imemwagika, damu isiyo na hatia, damu isiyo na hatia, damu isiyo na hatia iliyomwagwa na watu kwa sababu ya hila, kwa sababu ya uchawi, kwa sababu ya kuficha vitu vyao, kwa damu ya mwanakondoo ninaomba rehema e Bwana. Ile damu inazungumza kama vile damu ya Habili ililia katika ardhi, ililia katika ardhi ikidai hukumu, ikidai hukumu. Ninaomba rehema e Bwana, maana natembea nikiona damu yako, damu ya mjumbe wa Agano Jipya, na inyunyiza hiyo damu kunyamazisha hiyo damu. Naomba rehema na msamaha, naomba toba e Bwana. Ishakapo ya tatata irokoposhataraba. Ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema. Napita kwenye kata zote za Tanzania, napita kwenye tarafa zote za Tanzania nikiomba rehema e Bwana. Irakapayataraba, napita kanda ya ziwa irokoposhataraba, napita nyanda za juu kusini kwa damu ya mwanakondoo, napita mashariki kwa damu ya mwanakondoo, napita magharibi kwa damu ya mwanakondoo, napita kanda ya kati Dodoma kwa damu ya mwanakondoo. Irakapayetetete iromoshandarababa. Ninaomba rehema, ninaomba rehema, natubu e Bwana, natubu kwa uovu uliotendwa na baba zetu, uovu uliotendwa na watangulizi wetu, uovu uliotendwa kama vile Sauli alivyoua Wagibeoni na Daudi akaja kupata shida. Daudi na watu wake wakapita kwenye shida. Nami Bwana naomba rehema kwa ajili ya Sauli, kwa ajili ya nyumba ya Sauli, kwa damu ya mwanakondoo. Ninaomba rehema ya Bwana kwa ajili ya watangulizi waliotangulia mbele yetu, waliopita kabla yetu, waliotawala kabla yetu, walioenda kabla yetu. Naomba rehema ya Bwana kwa damu ya mwanakondoo, ule uovu uliozuia baraka yako isitembee, ule uovu uliozuia watu wasimiliki, ule uovu uliozuia watu wasiishi maisha ya amani, ule uovu uliozuia baraka yako isionekane. Naomba rehema ya Bwana kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaomba rehema, rehema, rehema. Irokopoyatanama irokoposhatarababa. Wewe ni mwingi wa rehema, wewe ni mwingi wa rehema, wewe ni mwingi wa rehema. Unagairi mabaya, gairi mabaya kama ulivyogairi ukairidhia nchi, ukairidhia nchi, mvua ikanyesha katika nchi, ukairidhia nchi wakati wa Daudi. Ridhia nchi ya Tanzania ya Bwana, ridhia Bwana. Irikapayetelea. Kuna makanisa hayakui kwa sababu kuna uovu, kuna huduma hazikui kwa sababu kuna uovu, kuna huduma haziendi kwa sababu kuna uovu, kuna huduma hazisemei kwa sababu ya uovu. Nakuja mbele zako e Bwana, damu yako takatifu iliyomwagika kwa ajili ya wengi ikaondoe, ikaondoe, ikaondoe hatia, ikaondoe makosa, ikaondoe dhambi, ikaondoe uasi, ikaondoe, ikaondoe, ikaondoe uovu. Uovu ukaondolewe na kusanya uovu, maana imeandikwa kizazi cha nne kitarudi hapa, maana haukutimia bado uovu wa Waamori kwa damu ya mwanakondoo. Leo naondoa uovu uliokaa katika taifa letu, naondoa uovu uliokaa kwenye ardhi ya taifa letu, naondoa uovu uliokaa Tanzania kwa damu ya mwanakondoo. Ninaomba rehema ya Bwana, maana umesema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakajinyenyekesha na kuomba, tunajinyenyekesha mbele zako e Bwana, tunaomba saa hii na majira haya na wakati huu, samehe maovu, samehe dhambi, samehe makosa kwa damu ya mwanakondoo. Umesema utasikia kutoka mbinguni, utasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Bwana samehe, Bwana samehe, Bwana samehe, Bwana samehe. Yaliyozuiliwa yaachilie yaende sasa. Rikapayeta, uovu uliozuia, uovu uliozuia baraka, uovu uliozuia mema, uovu uliozuia watu wasiwe na afya, watu wasifanikiwe, Bwana uondoe saa hii, Bwana uondoe saa hii. Gairi uovu huo, gairi uovu huo kwa damu ya mwanakondoo. Rikapayata irokoposhatara.
Rekapayatadaba, gairi Bwana uovu huo katika jina la Yesu, gairi makosa hayo katika jina la Yesu, gairi uovu huo kwa damu ya mwanakondoo. Ikapa, muombe Mungu rehema, muombe Mungu msamaha. Kuna jambo ambalo Mungu anakufanya, muombe Mungu msamaha. Okapaiketa Baba, hii achilia damu ya Yesu. Unapoomba msamaha, iachilie damu ya Yesu. Damu ya Yesu inaweza kuondoa, inaondoa. Damu ya Yesu inaondoa, maana katika Torati karibia vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo damu kumwagika hapana ondoleo. Damu inaweza kuondoa uovu. Irakapayataraba, kama damu za mbuzi, damu za ng'ombe ziliondoa uovu, sembuse damu ya mwanakondoo, damu ya agano jipya, damu inaweza kuondoa. Hebu ruhusu hiyo damu katika jina la Yesu, kama wakati irakapayaba ya kanisa la kwanza la agano la kale, agano la kale, kupitia agano la Ibrahimu waliokolewa. Je, kupitia sisi ambao ni agano la Yesu Kristo na damu ya mjumbe wa agano jipya, je, si zaidi? Hebu iachilie hiyo damu sasa, iachilie hiyo damu. Ukipita kila mahala, tamka maneno kwa damu ya mwanakondoo, usinyamaze kimya. Tamka maneno, tamka maneno juu ya taifa letu, tamka maneno juu ya familia yako, tamka maneno juu ya ukoo wako. Yamkini kuna uovu umewazuia, hamwezi kuziona baraka za Bwana kwa sababu kuna uovu. Tamka maneno, tamka maneno, iachilie damu kwenye kanisa la Tanzania. Yamkini kanisa la Tanzania lipo kama lilivyo kwa sababu kuna uovu uliotendwa na waasisi na waanzilishi. Achilie hiyo damu sasa, achilie hiyo damu sasa, achilie hiyo damu sasa kwa damu ya mwanakondoo. Damu naiachilia kwenye mipaka yote, naiachilia damu kwenye mitaa, naachia damu kila mahala, ikaondoa uovu, ikaondoa dhambi, ikaondoa makosa kwa damu ya mwanakondoo. Naiachilia hiyo damu, naiachilia hiyo damu, naiachilia hiyo damu, damu ya Yesu Kristo ikanene mema, ikanene ushindi, ikalete uzima, ikalete baraka, ikalete kushinda, ikalete kumiliki kwa damu ya mwanakondoo. Kila kilichozuiliwa, kila kilichozuiliwa kisije kwangu, kila kilichozuiliwa kisije kwangu. Leo naachilia damu ya Yesu, naondoa azuiaye katika jina la Yesu. Imeandikwa, azuiaye lipo hata itakapoondolewa. Naondoa kizuizi, kama vile wakati wa Daudi kizuizi kilikuwepo. Damu za wana za wakapa, damu za Wagibeoni zilizuia mvua isinyeshe. Damu za Wagibeoni zilizuia baraka ya Mungu katika taifa lake na kwa kiongozi wake. Hebu achilia damu ya Yesu, kila kizuizi kikaondoke. Kila kizuizi ambacho kimekaa pesa isije, kizuizi kilichokaa pesa isije, utajiri usije, hekima isije, nguvu isije, msaada usije, neema isije, kwa damu ya mwanakondoo. Leo naachilia damu ya Yesu, nafanya matengenezo kwa damu ya mwanakondoo, nafanya matengenezo kwa damu ya mwanakondoo, nafanya matengenezo. Rikapayetetete irakapayaba irokoposhatata irakamandoromosheperia rakapayetetea mandoromo kwa damu ya mwanakondoo, rikapoyatatata kwa damu ya mwanakondoo. Nainyunyiza damu ya mwanakondoo, naondoa kila uovu, kila aina ya dhambi, kila aina ya uovu, kila aina ya makosa yaliyotendwa na baba zetu, watangulizi wetu. Irikapayetata yakaachilia mlima ukakaa mbele yetu, yakaachilia ukuta ukakaa mbele yetu kwa damu ya kondoo. Kila ukuta ukaanguke, kila mlima ukashushwe kwa damu ya mwanakondoo. Rikapayetete rakamandoroboshapa irakapayababa, ile hali ya kwenda kwa ugumu, ile hali ya kupanda na tusivune kwa damu ya mwanakondoo, ile hali ya kufanya kazi kama punda na kula kama sisimizi, katika jina la Yesu. Tuhurumie Bwana, tuhurumie Bwana, tuhurumie Bwana, tuhurumie Bwana. Tumeamua kuja kwako, tuhurumie Bwana. Tumeitika wito wako, tuhurumie Bwana. Tumekubali, tumekubali, tumetenda dhambi, tumekosea sisi na baba zetu. Tuhurumie, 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 tuhurumie. Tupe neema, tupe neema, tupe neema, tupe neema. Neema yako iokoao wanadamu yote imefunuliwa katika jina la Yesu. Tuko tayari Bwana, tumekubali, tumekubali, tumekubali. Uwe pamoja na sisi, utusaidie, utuongoze, utusimamie, utuongoze, utuongoze, hatua zetu zikaongozwe na wewe katika jina la Yesu. Rakapayatara irokoposheteria mandarababa rekapashatarababa. Hebu sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, ninasimama kinyume leo, ninamshinda, ninawashinda wakuu ili nikae kwenye ukuu wao. Sema yeyote aliyekalia ukuu ninamshinda kwa damu ya Yesu. Sema yeyote aliyekaa kwenye position isiyo ya kwake ambayo ni ya haki yangu, Ni haki ya kanisa, ni haki ya kwangu. Sema leo nampiga kwa damu ya Yesu, ninamsukuma, achia kuanzia sasa kwa damu ya Yesu, achia kuanzia sasa, maana imeandikwa, Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Leo nipiganie Bwana kwa damu ya Yesu, kama ulivyowapigania wana wa Israeli, nipiganie Bwana katika jina la Yesu, maana Bwana anawapigania Waisraeli kinyume na Wamisri. Bwana nipiganie kinyume na Wamisri, nipiganie Bwana kwa damu ya mwanakondoo. Hebu omba mkono wa Bwana sasa akupiganie katika jina la Yesu. Nipiganie Bwana, nipiganie Bwana, kama ulivyopigania wana wa Israeli, uliwatoa nchi ya utumwa Misri, ukawavusha mto Yordani, ukawavusha bahari ya Shamu katika jina la Yesu. Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Leo Bwana nipiganie, Bwana nipiganie. Mkono wako sio mfupi hata ushindwe kuokoa, sikio lako sio zito hata lishindwe kusikia. Bwana nipiganie, nipiganie Bwana kwenye maisha haya, nipiganie Bwana kwenye position hii, nipiganie Bwana kwa damu ya mwanakondoo, maana umesema, oh, Bwana watapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Nipiganie Bwana katika jina la Yesu, nipiganie Bwana kwenye biashara yangu, nipiganie Bwana kwenye huduma yangu, maana hata Wamisri wakaona wakawaambia wenzao, bila shaka Bwana anawapigania Waisraeli kinyume na Wamisri. Bwana nipiganie, nipiganie kinyume na adui zangu walioinuka, waliokuja katika jina la Yesu. Nipiganie Bwana wale maadui waliokuja kama mchanga wa baharini, nipiganie Bwana, nipiganie Bwana kama ulivyowapigania Musa na wana wa Israeli ulipowavusha bahari ya Shamu, ukawapigania kwa kuyafanya magari ya Wamisri kuwa mazito magurudumu yao hata hayakwenda tena. Oh, rikapayetetete iramakamanama, ndipo walipokiri wenyewe, bila shaka Bwana anawapigania watu wake kinyume na Wamisri. Nipiganie Bwana leo, nipiganie leo, lipiganie kanisa lako, wapiganie watumishi wako, wapiganie watu wako walioitwa kwa jina lako, waliokutumaini wewe, waliokufuata wewe, walionyenyekea mbele zako, wapiganie Bwana kwa damu ya Yesu. Ni maombi yangu Bwana, oh, mkono wako uwe juu yetu, mkono wako uwe juu yetu, utupiganie kwa mkono wako hodari, utupiganie Bwana, tupiganie Bwana kinyume na adui zetu, kinyume na watesi wetu, kinyume na watesi wetu wameleta magonjwa, wameleta laana, wameleta mateso, wameleta maumivu. Tupiganie Bwana kinyume nao kwa damu ya mwanakondoo. Hili ndiyo ombi letu kwako, ndilo ombi letu kwako, ndilo ombi letu kwako, tukapiganiwa na Bwana. Iramashotorobo irakapayata irakapayetetehema, kila silaha iliyofanyika juu yetu isifanikiwe, isifanikiwe katika jina la Yesu, na kila ulimi ulioinuka juu yetu katika hukumu, na hukumu umekosea, kwa damu ya mwanakondoo. Huu ndio urithi wa watumishi wako, e Bwana. Tupiganie Bwana watumishi wako, tushindie Bwana watumishi wako, tuokoe Bwana watumishi wako, tufungue Bwana watumishi wako, tuponye na magonjwa, tuponye na laana, tuponye na ajali, tuponye na ukame, tuponye na njaa, tuponye na vita, tuponye na masumbufu ya dunia hii. Tupiganie Bwana katika jina la Yesu Kristo. Tupiganie Bwana kinyume na Wamisri, tupiganie Bwana kinyume na maadui zetu waliokuja kwa njia moja wakatawanya kwa njia saba, katika jina la Yesu. Tupiganie e Bwana irakapaya Baba, kama ulivyompigania Kalebu mwana wa Yefune katika jina la Yesu, kama ulivyompigania Kalebu irakapaya Baba akaipata Hebroni. Leo lazima niipate Hebroni yangu katika jina la Yesu. Leo naiteka Hebroni yangu, naipata Hebroni yangu kwa damu ya mwanakondoo. Kedorama nampiga kwa damu ya mwanakondoo, napiga kila jini anayetawala mtaa, anayetawala mji, anayetawala maeneo, nampiga kwa jina la Yesu, namfukuza, namtoesha, namuondoa kwa jina la Yesu. Aliyemiliki afya yangu nampiga kwa damu ya mwanakondoo. Piga kila aliyemiliki, ikiwa ni uchumi wako mpige kwa jina la Yesu. Aliyemiliki afya yako hauponi kwa sababu kuna anayemiliki afya yako, lazima umshinde. Hauwezi kukalia ukuu kama hujamshinda.
Pamoja na mwana wa muungwana, msukume kwa jina la Yesu. Hata rithi, hata kaa na wewe, hata kaa karibu yako, msukume atoke kwa jina la Yesu. Achia afya, achia uhuru, achia amani, achia baraka, achia akili yangu, achia moyo wangu, achia ufahamu wangu. Nasema achia kwa jina la Yesu. Raka pasheteria mama reka pashetetete reka hataramandoro shapa. Msukume kwa jina la Yesu, mwambie achie kwa jina la Yesu. Reka payamashapa. Kalebu aliwasukuma, Kalebu aliwaondoa, aliwatupa nje. Kalebu aliwasukuma akakaa yeye. Hebu wasukume waliokaa kwenye Hebroni yako, wafukuze kwa jina la Yesu, wapige waliokaa kwenye Hebroni yako. Irakapayakapa. Bwana aliahidi kwamba atakupa hazina za gizani na mali iliyofichwa mahala pasiri. Alishaahidi, hiyo ni promise kwamba atakubariki uingiapo, atakubariki utokako. Amesema atakufanya kwa kichwa wala sio mkia. Hebu wasukume sasa watoke kwenye Hebroni yako katika jina la Yesu. Kalebu yeye alidai, alimwambia Joshua, oh, na uliyasikia maneno ya Bwana aliyoniambia kupitia kinywa cha mtumishi wake Joshua. Musa aliposema ya kwamba nitapewa mlima huu, lazima nipate. Leo na wasukuma waliokaa kwenye ule mlima, ile promise yangu imeandikwa, kwa kupigwa kwake mimi nimeshaponywa. Hiyo ni promise ya Bwana, imeandikwa. Mungu alimfanya Yesu Kristo kuwa maskini ili kupitia umaskini wake mimi niwe tajiri. Hiyo ni promise ya Bwana. Lazima niwe tajiri, lazima nifanikiwe, lazima nifanikiwe. Na wasukuma waliokaa kwenye hiyo promise yangu, achia Hebroni yangu, achia Hebroni yangu, na wapiga kwa jina la Yesu. Napiga majeshi waliokaa Hebroni, achia Hebroni, achia Hebroni, achia Hebroni yangu katika ulimwengu wa roho, achia Hebroni yangu katika ulimwengu wa roho, wapige kwa jina la Yesu. Usikae kimya, wewe wapige. Kuna watu wanatakiwa waachie, wapige kwa jina la Yesu, waachie kwa jina la Yesu, waachie Hebroni yako, wasukume kwa jina la Yesu. Hakuna kuogopa kwa damu ya mwana-kondoo. Ukikaa utabaki vile vile. Oh, kataa, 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 kataa kuwa vile. Joshua kataa, Kalebu alikataa, Kalebu alikataa, akamfuata Joshua, akamwambia Joshua, sikiliza, oh, Bwana aliposema nami kwa habari ya eneo la kumiliki, nilikuwa na miaka 40, leo na miaka 85, nina nguvu zile zile kama miaka ile nikiwa na miaka 40, nami nina nguvu ya kuingia, ya kwenda vitani na kurudi. Hebu achilie hiyo nguvu sasa, onyesha una nguvu bado ya ile ahadi. Hata kama muda umepita, shikilia ahadi yako. Hata kama umri umeenda, shikilia ahadi yako. Hata kama umekaa mara nyingi haikutokea, kataa kwa jina la Yesu. Irakapa. Kalebu alikataa, nami nakataa, nakataa kwa jina la Yesu. Nakataa kuvunjwa moyo, nakataa kukata tamaa, nakataa kuchoka njiani, nakataa kuishia njiani, nakataa kulegeza kamba, nakataa, nimekataa hiyo kwa jina la Yesu. Nina nguvu zile zile kwa damu ya kondoo, tangu ahadi ya Bwana ilikuja juu yangu, nina nguvu zile zile, nina akili ile ile, nina uzima ule ule, nina utayari ule ule, nina moyo ule ule. Nakataa kuanzia sasa kila namna ambayo imekuja kunitoa kwenye baraka zangu, kila namna iliyokuja kunipofusha macho, kila namna iliyokuja kunipotezea baraka yangu, sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema na wasukuma watoke. Sema na wasukuma nje ya mji. Sema na wasukuma nje ya kambi. Sema na wasukuma nje ya eneo langu. Achia Hebroni yangu kwa jina la Yesu. Sema yoyote aliyejenga mji kwenye Hebroni yangu, sema yoyote aliyejimilikisha Hebroni yangu, sema yoyote aliye na title deed kwenye Hebroni yangu, sema namfukuza kwa damu ya Yesu. Sema namfukuzilia mbali, toka kwa jina la Yesu. Achia Hebroni yangu kwa damu ya Yesu. Achia nitamalaki, achia nimiliki, achia kwa jina la Yesu. Sema achia